Ya ndugu watazamaji, leo nafasi nyingine nimepata nawaletea mashine nyingine kwenye series mpya. Sasa hivi na depend on the S series. Yeah. Katika S series nimeamua kuanza na Samsung Galaxy mojawapo. Nitaendelea kwenda juu, lakini for now I'm proudly representing you, nawaletea simu nyingine matata. The name of the phone is Samsung Galaxy S4. Juu ina kidoti cheusi hapa kinachoonekana, inaitwa IR Blaster. Hii kazi yake ni kucontrol TV na vitu vingine kama hivyo na deck nini nini. Alafu pembeni ya IR Blaster kuna kitobo hiki kidogo kidogo, kitobo kidogo ni cha mic. Alafu kuna tobo kubwa kwa ajili ya earphone 3.5 mm. Pembeni upande wa kushoto ukiwa unaangalia screen kuna volume rocker au button za sauti. Hiyo ndio upande wa kushoto. Chini naona kuna mic tundu moja, alafu kuna sehemu ya kuchomeka charger USB type B, USB aina B. Alafu upande wa kulia kuna button moja tu ambayo tunaita power button, ndio button ya kuwasha simu. Nyuma tunaona kuna kamera na flash moja, flash moja. Mbele pia nyuma kuna kamera na flash moja. Bila kuchelewa pia kuongezea na screen ina 5.0 inch screen. Display yake ambayo inaenda kwa 1080 by 1920, 1080 by 1920 ndio screen yake, ina resolution nzuri, ni very clear. Tuingie ndani ya simu yenyewe. In this phone, Samsung Galaxy S4. The phone itself ina run on an octa-core, magnificent octa-core. Octa maana yake ni nane. Core zake yani processor engine yake ziko nane, ambao nne kati ya hizo hapo ni 1.6 gigahertz, alafu nne nyingine ni 1.2 gigahertz. Inaenda na Android Lollipop 5.0.1 ambao yenyewe ilivyotoka ilikuwa na 4.4.1, 4.1, alafu sasa hivi inaenda mpaka 5.0.5.0.1. Hiyo ndio Android version inayokimbia kwa huko. Ndani unaona ina rock 2 GB RAM. Yeah, that is very good kwa mashine hii. 2 GB RAM ni kubwa, waga hiyo slow. Alafu kingine tunaona mbele kabisa, ukiachana hivi doti doti vyeusi, tunaona inakuwa ina a 2 megapixel camera. Nyuma kabisa ina a 13 megapixel camera, a 13 megapixel shooter na flash moja. Ya bila kupoteza muda, naomba kuingia sasa kwenye critics za hii simu. Okay. Nikianza na simu yenyewe, tuanze na kamera. Kamera hii hapa nilipokuwa naambiwa nilikuwa nategemea itakuwa inazingua, lakini nilipokuja kuchukua experience yake ni amazing. Kiasi kwamba likizo form 4 nilikuwa natembea na simu mbili. S4 ilikuwa kwa ajili ya kamera. So selfie, so karibia, so selfie, so kamera kubwa, lakini zote zilikuwa amazing. Nyuma ina 5 ina 13 megapixel, picha zake ni nzuri, waga hazijanisumbua sana mpaka zinipe shida, inakosha. Kwenye jambo zima la speaker imejitahidi, siwezi nikasema imezingua, inapiga fresh, muziki wake unasikika, hauzingui. Speaker hii simu imelocate nyuma afu chini. Napenda kuitest kuonyesha kidogo uwezo wake. Kwa simu kama hii siwezi nikasema kamera yake na nani speaker yake inasumbua. Iko fresh, haisumbui sana. Kama unavyosikia ipo clear. Haikwaruzi. Hapa nimerock mpaka mwisho kabisa, nimepandisha sauti mpaka juu. Beat unalisikia vizuri, haikwaruzi. Unajua anakuwaga na tabia ya kukwaruza. Kwa hiyo haisumbui. Yeah, hiyo ndo the speaker the phone. Lakini as usual napenda kuponda kwamba speaker yake iko nyuma. Yeah, ina nyuma kuna betri hapa kubwa, alafu kuna port ya kuweka micro SD card ambao memory card in short. Kuna port, kuna sehemu ya kuweka memory card, kuna sehemu ya kuweka line moja, inatumia line moja. So Samsung Galaxy S4 kwenye betri haina shida kwa sababu ni ya kuchomoa unaongeza. Lakini at the same time sio kisa sababu kuzingua kiasi hiki. Samsung Galaxy S4 hapo ndo wameniharibia. Wamefanya vitu vingi vizuri, lakini kwenye swala zima la betri I don't support them. Kwenye Samsung Galaxy S4 hapo walikosea. Ina charge faster, lakini sasa hata kama ina charge faster inapoteza umeme faster. Sija kishawasha screen inakula betri yake. Alafu hapo nadhani ndo betri yake inapuliwa sana. Ina a 1080 by 1920. Hizo ni tatizo, sijui ni screen sijui nini, lakini inawahi kuisha charge. Hapo ndo ilipozingua sana kwenye betri. Samsung Galaxy, sorry, Samsung nyewe wa Korea, hapa mlizingua.
Tafuteni nani na, nategemea kwenye simu nyingine mtaweza kufanya zaidi. Sio kama kwenye 7 nani Note 7 ambapo mlikosea pia. Betri nadhani kila baada ya miaka kadhaa waga Samsung wanazingua betri. Kwa hapa mlikosea. Note 7 mlikosea pia. Kwa hiyo nategemea watajirekebisha. Tuone mbeleni zinazokuja. Kwa hiyo ndo betri yake. Betri yake. Alafu tukiingia kwenye screen, nimesema screen na 1080 by 1920. Ina 1080 kwa 1920. Hizi ni uwezo wa screen, umeona? Uclear wake. Zinavyozidi kuwa kubwa simu inazidi kuwa clear. Umeona? Sasa hii screen yake ina, yani ni clear. Sijui nikwambieje. Kama unaweza kuona hiyo picha hiyo boti inavyoonekana, yani sijui kama kamera itaweza kukamata ukweli wa hii picha, lakini it's very clear. Lakini sasa kwenye hapa kuna vitu vinaitwa air controls, ambapo unaweza kuicontrol screen ya simu bila kugusa. Yeah. Samsung Galaxy S4 generally it's a phone ambao wewe ukinifuata sasa hivi ukiniambia unishauri ni uinunue, siwezi nikakushauri kwa sababu ni betri, alafu pia yeah, kwa sababu kubwa ni betri sana, inawahi kuisha. Lakini kama ni simu ya pembeni ambayo uko nayo tu kupiga picha, it's very portable, ni nyepesi. Yeah, kuna simu kali zilizotoka baada ya hii simu kama S6, S5 ambazo na yenyewe nyepesi zaidi, afu zina uwezo zaidi. Kwa hiyo naweza nikakushauri kama ukipata zile pale nunua, lakini kwa S4 nadhani ishapitwa na kipindi chake, ipotezee for now. Yeah, kwa sababu kuna simu nyingine amazing ambazo unaweza kuzi access ambazo ni nzuri zaidi ya S4. Yeah. My name is Vincent K. Kwenye kipindi chako cha simu yangu sina mengi zaidi.